Kwenye projekta pale watumishi wa Mungu watatuwekea. Kama hujaja na Biblia naweza ukasoma kutoka kwenye projekta hizo, nasi tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Neno la Mungu linasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Bwana Yesu, libariki neno hili. Kupitia neno hili bariki watoto wako, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba. Mtu anisaidie kusema amen. Alafu nisaidie kumgeukia jirani yako, mwambie alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Unaweza ukarudia maneno hayo ukiwa unamaanisha. Mwambie tena, alichokiunganisha Mungu
Alichokiunganisha Mungu
mwanadamu asikitenganishe.
mwanadamu asikitenganishe.
Hayo sio maneno yangu, hayo tumeyasoma mimi na wewe kwenye Biblia. Natamani wote tulioko mahali hapa kwa dakika hizi chache tushare kwa kifupi sana, ili unisaidie kuongeza uelewa kwenye yale ambayo unaelewa. Jambo la kwanza, ndoa ni baraka. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema na ajipatia kibali mbele za Mungu. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo anytime unapopata mke, maandiko yanasema umepata kitu chema, lakini umejipatia kibali mbele za Mungu. So leo mwanangu Jacobo, inawezekana unacho kibali, lakini leo kwa kumuongeza Zakia kwenye maisha yako, maandiko yanasema umepata kitu chema, lakini zaidi ya yote umejipatia kibali. Haleluya.
Amen.
Unapopata kibali mbele za Mungu, unapata access ya vitu kutokea kwenye maisha yako. Ndiyo sababu huwa tunawaambia watu waliooa, kama ukipata mke umepata kibali mbele za Mungu. Maana yake jifunze kumheshimu sana aliyesababisha upate kibali mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wewe uliopo kwenye mixer, nisaidie mic iwe iko sawa sawa. Haleluya. Ukipata mke, maandiko yanasema umepata kibali mbele za Mungu. So hakuna mtu anayepata kibali na akitumie vibaya hicho kibali. So leo mko hapa wanangu, ndoa ndiyo taasisi pekee ambayo unapewa leseni kabla ujifunze kuendesha. Tunakupa cheti cha ndoa kabla hujaanza kuishi na mke wako. Na binti yangu, tunakupa cheti cha ndoa kabla uanze kuishi na mme wako. Taasisi ya tofauti kabisa. Lakini tunaona mtu anaenda driving school, ni lazima ujifunze kwanza gari, wakujaribishe kama uko sawasawa kupishana na malori, ndipo wakupe leseni. Kwenye ndoa tunakupa kwanza leseni, utajaribishiaga huko huko unakoenda. Apewe sifa Yesu. Ndiyo sababu tukiwa tunakutana kwenye kuandikisha ndoa, tukiwa kwenye mafundisho ya ndoa, yako mambo tunaulizana. Tunamuuliza bwana harusi, uko sawa sawa? Haleluya. Kwa sababu kinachosababisha ndoa iweko ni tendo la ndoa. Haliko tendo la ndoa, hamna ndoa. Amen. So Zakia akija kesho kushtaki hapa kwamba tulivyotoka ukumbini saa 7 ile ya usiku tukarudi nyumbani, Jacob amelala tu. Tunaweza tukajifariji tuseme ni uchovu wa makeke ya maandalizi ya harusi. Tuseme msubirie angalau na leo na kesho na kesho yake na kesho kutwa na kesho kutwa. Hamna ndoa hiyo.
Haleluya. Hamna ndoa. Ndio maana maandiko yanasema msinyimane. Anasema mwanamke hana haki juu ya mwili wake ila mume, na mume hana haki juu ya mwili wake ila mke. Msinyimane. Leo kesi nyingi za kwenye ndoa ni watu kunyimana. Naongea na watu wazima hapa.
Amen.
Mliokuja kwenye harusi kwa hiari yenu, au kuna mtu kalazimishwa kuja hapa? Haleluya. Moja ya crisis kubwa kwenye ndoa. Nilikuwa nasikiliza wimbo mmoja, sijui ni nani amewimba huko mtaani, unaitwa Baba Paroko. Naleta mashitaka kwako Baba Paroko, mimi na mama ya watoto, nyumbani kivumbi na jasho, nyumbani hapaliki hapalaliki, kituko baada ya kingine, nanyimwa. Unasikia? Nanyimwa haki yangu ya ndoa, paroko nisaidie. Tunakusaidiaje? Haleluya. Tunakusaidiaje mwana wa Mungu? Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamua nenepe ni maamuzi binafsi, lakini ana kamwili fulani kakimodo. Kuna watu ili kuupata huo mwili inabidi wakakate utumbo kupata huo mwili. Mungu amekupa mke ana kamwili OG. Haleluya. Mtunze. Haleluya. Mtunze, mletee comedy ndani. Kuna watu wanasema hapana, comedy ni kazini, ukirudi nyumbani kuwa serious. Kwenye ndoa hatutaki userious. Watu wote serious hawajafanikiwa kwenye ndoa. Ndio maana hata wale makauzu ofisini wakirudi nyumbani ni kama watoto. Ndoa haihitaji ukauzu mwanangu. Mungu atawabariki, mnakuwa na watoto. Watoto wanakaa kwenye chumba chao. Naingia chumbani, loki milango, weka kasabufa humo ndani, unapiga step, piga step, mama asikie raha. Haleluya. Nisikilize mwanangu, nyinyi sio malaika, nyinyi ni wanadamu. Mmeoana mtazinguana. Nasikia siku hizi kuna kimsemo ndalo anajisemea vina muda. Umewahi kusikia hicho kimsemo mwanangu? Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu anaamini ndoa za wasanii nyingi zinavunjikaga. Ninawaombea kwa jina la Yesu, hii ndoa haitavunjika. Bwana Yesu apewe sifa. Najua ninachosema. Ingekuwa inavunjikaga ingeanza yangu. Haleluya. Mimi saa hizi mtu akikuletea stori za kuvunja ni muache Monica na muoa nani kwa mfano? Haleluya. Sisi sio malaika. Unaweza kumwangalia mke wangu uone ana disaster. Mimi nina ma disaster big time. Haleluya. Nimevumiliwa kuwa hapa. Tungetafuta utakatifu, huyu dada asingekukubali mwanangu. Neema ya Mungu inatosha. Ndio maana tunaendelea. Lazima mchukuliane. Mtu akikuletea habari yake mwambie naijua hiyo na nyingine nyinyi hamzijui. Lazima tuendelee na maisha. Haleluya. Kwa nini nawaambia hivyo watu wa Mungu? Kwa sababu ukitafuta makosa kwa mwenzio hautayakosa. Yapo tu. Hatuoani ili kutafutiana makosa au sababu. Tunaoana tuishi maisha. Anapokukosea, maandiko yanasema msamaha unafunika kila kitu. Na unasamehe na kusahau. Life lazima iendelee. Nataka nikwambie mwanangu, wewe unayenisikiliza sasa hivi, inawezekana una mpango wa kuona kama uliye naye amekuchosha. Ukiangalia waume za watu au wake za watu unasema yani I wish ningeolewa na fulani, au I wish ningemuoa fulani kwa tabia hizi. Yani nataka nikuhakikishie, huyo unaye wish wakikupa miezi miwili unamrudisha. Kuna watu wana mionekano nadhifu kama watu wa maana, kaishi nao usikie huo muziki wake. Tukioana hapa, maandiko yanasema kitakacho watenganisha kifo. Sasa fikiria mwanangu, umeingia kwenye ndoa na disaster. Umeingia kwenye ndoa na jitu linakupasua kichwa. Usiku unaamka unaliangalia jamaa limevimba pembeni, Limenuna sura ya ajabu. Unamuuliza Bwana Yesu, ulinipitisha njia gani? Halafu nakumbuka kiapo mpaka kifo. Na watu wote wenye tabia mbaya hawafi. Maana una kibali kwamba akifa utaoa, akifa utaolewa. Hawafi, hawaugui. Liko jamaa. Yaani suluhu ni kumpenda tu. Kwa sababu the more unamchukia ndio linapewa afya. Unashangaa ni nyinyi ndio mnapata malaria, ni nyinyi mnaugua, lenyewe liko sawa. Unajiuliza hivi, Bwana Yesu unamchukua lini huyu kiumbe? Akirudi anakoa tu, unajaribu kumsihi Bwana Yesu usiachie nati hapo hapo, apitilize hiyo safari. Unashangaa kirudi jioni, nashukuru Bwana, kikohozi hata kilivyoisha sijui, nipe maji baridi. Maji baridi lishapona. Mungu ni mwaminifu. Nataka nikwambie hakuna mtu asiyeweza kubadilika tabia. Hata huyo unayemuona na tabia mbaya anaweza kubadilishika. Haleluya, watu wa Mungu. Ukiingia kwenye ndoa, komaa na huyo. Kuna wimbo ule wanangu wameimba hapa, huyo ni chaguo lako. Umesikia ile somo? Si wewe ndio umemchagua. Kama mwanangu hapa amemchagua binti yangu Zakia. Ana kamwili yake. Wanene wako amewaacha. Amechagua mwili. Komaa na hali yako mwanangu. Na mshajuaga ile hali, ukishaoa ndio sasa unaziona peace. Haleluya. Yaani mmemaliza kiapo, mmetoka honeymoon. Kuna wadada ambao ulikuwa unawasalimia hawajibu, ndio wanakuanza, hongera kwa harusi yako, uko wapi? Si nilikuwa namsalimia kabla ya ndoa, hataki. Baada ya ndoa. Haleluya. Baada ya ndoa ndio unaonekana handsome. Weka pazia mwanangu, komaa na hali yako. Mwanangu Zakia, baada ya ndoa ndio unasikia sasa wale ma handsome wazee wa kulamba lips. Tunakuona mnaendeleaje? Ndio sasa wanaanza kuibuka. Before walikuwa hawezi kuja. Mwanangu amekuja kwenye familia yenu, amekuheshimisha kati ya wasichana wote duniani, amekuchagua wewe. Heshima yake itatunzwa kwa upendo. Unapompenda, mnapopendana, mnapowaziana mema, mambo yanakaa super. Apewe sifa Yesu. Natamani watu wa Mungu tulio mashuhuda wa siku ya leo tuwaombe, tuendelee kusimama na hawa.